Wote na mkeo mnakaa Dodoma?
Mimi niko Pemba,
Ah, huyo anakaa
Wewe
Pemba
niko Pemba.
Pemba? Eh?
karibu.
Au una wake wangapi?
Ah, huyu mmoja sema kule sinalima, alafu yeye kule anafanya kazi.
Ah, iko kikazi.
Kenda kazi.
Pemba imechangamka sasa hivi au?
Amechangamka,
Lakini wale lazima walalamike. Nilienda Pemba airport yao, hata banda la kuku lina afadhali.
niko vizuri.
Sasa hivi wamejenga. Ilikuwa banda tu, yani unaingilia hapo unatokea hapo. Pemba wamepita kwenye changamoto nyingi. Sasa hivi wamejenga pale.
Wamejenga.
Afadhali wa Pemba. Na sasa hivi boti kule ni mara ngapi kwa wiki?
Siku zote usafiri upo.
Siku zote usafiri wa kwenda Pemba huko.
Labda Ijumaa tu.
Basi vizuri, kwa sababu kama siku zote shinda siku moja inakuwa jambo zuri. Kuna vitu nitakuagiza Pemba uniulizie kama vipo.
Vitu gani?
Nitakuagiza tu, nitakuuliza yani uniulizie. Na hivyo vitu vinatoka sana Pemba kipindi hichi cha upepo upepo. Kipindi kile cha upepo. Sasa hivi sijui kama upepo upo baharini au hamna.
Ulikuwa upo kidogo siku mbili tatu.
Na mkeo dawa anatumia?
Eh,
Ndiyo.
umeshamaliza
Ulimaliza lini?
Nimemaliza sijui hata lini.
Hujui hata lini? Eh. Lakini Pemba maisha ni ndio maskani au kimaisha tu kikazi?
kikazi?
Na kikazi. Samaki kilo shilingi ngapi sasa hivi Pemba?
Kwa kilo sijui. Kwa sababu napokaa mimi naona sinunui kwa kilo. Napokaa mimi sijui kwa kilo.
Pemba bahari kubwa ile. Sasa unatumia dawa mpaka inaisha, hujui imeisha lini. Mbona jambo jipya jamani? Unafanya kazi gani sasa?
KM.
Eh.
Tatizo hilo ulipata mwaka gani?
2000 nilivyojigundua 2021.
Hospitali gani?
Chake.
Chake. Chake si ndio mjini hapo? Chake. Na dawa unatumia unachukulia dawa hospitali gani? Hiyo hiyo ya Chake.
Tofauti tofauti. Nilikuwa nachukulia Chake.
Binadamu. Ulikuwa unachukulia
Chake.
Chake. Na sasa hivi vipimo vipo Pemba.
Hospitali vipo lakini madukani hamna.
Zanzibar. Kwa hiyo umetumia dozi moja ndo ukamaliza.
Ndio.
Saidi,
Salamu alaikum Sheikh.
sasa mna kazi kidogo kama dakika 10 hivi.
Inshallah.
Sasa nisikilize. Nimekupima vipimo viwili kama nilivyompima mumeo. Kipimo kimoja mimi sikiamini, lakini kinaaminiwa na mamlaka ya Tanzania, lakini mimi sikiamini. Lakini vyote vimesema ni negative. Hadi dakika 8 naongea ni negative. Kwa hiyo kwanza nimesikitika kutokana na kazi unaofanya na umakini uliokosa, kwa sababu dozi ni lazima upime kila baada ya wiki ili tuweze kuona tunakuondolea ile gharama tukupeleke kwenye uhakiki wa miezi 3. Kama ni kweli umetumia, kama hukutumia, lakini vipimo vyote havitambui kama wewe ni positive. Ushauri wangu, ukiona kama unakufaa, utumie dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo usimisi. Baada ya hapo tukupime. Ikibahatika kama tunavyo vipimo vyote tutakupima. Hatukubahatika huko kwenu Pemba na nafasi uliokuwa nayo, mnapewaga vipimo hivi hivi ambavyo kuna iye ambavyo vimetoka Korea ndio viko kwenu Unguja na hivi. Hichi nisichokiamini kule kwenu vipo, utapata negative. Ukipata negative basi tena unaweza ukafanya chochote, lakini ushauri wangu usikutane na mtu yoyote, hata mumeo, kwa muda wa miezi 3. Ukifanya hivyo HIV kwako itakuwa historia.
Kwa mtazamo wangu, lakini na uzoefu wangu. Ukifata ushauri haya, hukufata we na Mungu wako, lakini ushauri wangu fanya hivyo.
Ndiyo.
Tumia kama unafunga, tumia wakati wa futari, wakati wa saa 2 ile na saa 3. Fanya mambo yako yote mpaka kesho, mpaka miezi mitatu. Yaani mimi na wewe tunaonana siku 2 kabla ya kutimiza miezi mitatu, na tunatafutana kwa niaba ya kupima. Tutapima vipimo vyote kama tutakuwa navyo. Kama tutakuwa navyo, utaenda kupima unaopajua wewe kupima. Lakini kwa hii Unigold yenu ungekuwa na chembe ya virus kwa mujibu kilivyo, kingechora kama ilivyochora kwa mumeo. Kwa hiyo haikuchora. Kipimo nachokiamini mimi haikuchora. Kwa hiyo mimi sikutambui kama ni positive, ila nikupe muda huo wa uhakiki. Ukiona unakufaa ufanyie kazi, ukiona hukufai haya. Kwa hiyo kama una swali niulize, kama huna tufunge mjadala wetu.